Take out the vote, take the vote. Take the vote because that is your essential weapon. That is your constitutional weapon and to the good of your country and for yourself, your family. It has been said and is public, it is public, it's public knowledge that the leader of this country said that our children should be shot on the legs. Kiongozi kasema hawa vijana wa Gen Z wapigwe risasi kwa miguu. That is not politics, that is factual. Chukueni hiyo kura. Na mimi nikasema hatutaki kupiga Ruto kichwa risasi, lakini tumpige kwa debe, na hiyo kura yetu tumpige risasi moja, one and final one term, so that apate kujua kwamba kiongozi wa nchi anabeba kila mtu. We lost Rex Masai Baka Mudhana na hiyo Mudhika, mwana wa miaka 29 alipigwa risasi kwa mguu akafa. So any type of bullet will kill you, whether on the leg, kwa kichwa, and therefore it is irresponsible for any leader to use language like that. This is why we are stressing constitutionalism, katiba ya nchi ambayo imepeana uhuru wa kuabudu, uhuru wa kufanya mikutano kama ile ndugu Riggy G alikuwa anafanya jana, uhuru wa kuzungumza na uhuru na kuwa mafikira yako vile unavyofikiria. Katiba yenyewe inakupa uwezo bila kuletewa shutuma na yeyote yule. So, Your Grace the Bishop, you said it is important, yes, to maintain peace and cohesion in any nation, lakini wakati unafika watu wenyewe na sio viongozi, watu wenyewe wakajiamulia. Sasa hivi tunavyozungumza, watu wa nchi ambayo itajulikana kama Iran wametoka. Ayatollah na anajaribu kuwatuliza, wametoka. Sasa tunavyozungumza, watu wa eneo la Afrika nzima, vijana wamechangamka, hawezi kukubali useme sasa nyinyi there must be peace. Kwa hivyo tuchunge heshima hiyo, na tunawakalia kwa kichwa, tunawakalia kwa manyumba, watoto hawezi kusoma. Our education system is a mess. Our health system is a mess. Vile seneta hapa na gavana wamesema wanapigiwa simu simu kila wakati. High cost of living. Tulijaribu kuwaeleza hawa, kumbukeni mimi nilikuwa mwenyekiti mwenza wa kile kikundi ambacho kilishughulika juu ya NADCO, National Dialogue. Tukaambia agenda number 1, high cost of living. Wakasema hiyo sio kazi yenu, hiyo ni kazi ya serikali. Nyinyi ongeeni juu ya, of course tukaongea mambo yale mengine, integrity, the need to observe multi-party democracy, kuheshimu katiba, including looking at this constitutional funds kama CDF na zini. Mahakama ilikuwa imesema CDF is unconstitutional, mambo hayo tukaangalia, mambo ya official leader of business na mambo kama haya tukaangalia, lakini high cost of living msiguse. Tangu wakati huo, niwaulize Wakenya wenzangu, maisha bado yanazidi gharama kupanda ama imeenda chini? Imepanda ama imeenda chini? Wangapi wanasikia uchungu wa kupanda na gharama kila mahali, kama ni hospitali, kama kila mahali? Ndio basi wananchi kwingineko wanasema in a peaceful manner hatukubali. What do we do kama bunge lenyewe limetekwa nyara? Wale ambao ni watetezi wenu wamebaki tu mbunge wenu hapa, and I want to thank Mheshimiwa Robert Mbui as the minority leader in the National Assembly.
Ameshikilia Patriotic Front na wale wengine, akawa kiongozi ambaye anaweza kuaminika, na ni kijana mdogo. I want to thank you, Mheshimiwa Robert Mbui. We have a lot of respect for you na hiyo heshima and how you conduct your colleagues vile vile. Sasa unaona Mheshimiwa Junet amefichuliwa for who he was, for who he was. Hey, sasa I think you should even now call your meeting ya Azimio, whatever remains of it. Sema sasa wewe ndio kiongozi katika bunge, because what respect to Mheshimiwa Junet carry after what has happened within ODM. Na ndio nachukua kila wakati kuambia ndugu zetu wa ODM, kumbukeni heshima ya Raila Amolo Odinga, na hiyo tuichunge. Nyinyi hapa Machakos na kwingineko kwa mara tatu, 15 political years mlisimama na huyo ndugu. Sasa hatutaki chama chake pia kitekwe nyara na huyu ambaye anasema ni William Ruto atachunga ODM. Atachunga vipi? Hivyo tuzungumza UDA inafanya nasikia uchaguzi hata watu wanatoka wanadanganya even in terms of at what is they are trying to do in UDA. Kwa hivyo mambo haya ni ajabu, haya ni ajabu, lakini leo nimekuja tu niwaambieni watu wa Machakos na watu wa Makueni na watu wa Kitui, nyinyi mmekuwa watu wa ajabu kwa kusimamia mambo ya chama. And when it comes to patriotism, Bishop, we should be allowed to become vigilant. This is why we changed the name of the party from just a democratic movement to a patriotic front. Na front ni kama ile Riggy G alikuwa amevalia jana. Sikuangalia, but I'm told you really looked strong. Na kila mtu sasa ajiamulie kuwa strong for yourself and for your country and not to be cowed. We want to categorically say hapa, it is wrong to regulate the church. Kanisa. Hey, na hawa watu wanasema they were prayed into office. And I know some of you here are friends of William Ruto. Mwambieni, this one is a no, no go zone. This one is a no-go zone. The freedom of worship is guaranteed in the Constitution. So that is where you must start. Before you do anything else, look at the Constitution. The freedom of worship is guaranteed. What does a guarantee mean? Pengine tutaelimisheni. Unasema sisi hatuna akili, tutaelimisha kidogo ndio mjue maana katiba hiyo ambayo mmeapa kuilinda na kuitetea. It's a very important document. Na sio kama katiba 2010, wengine sisi kama sisi tungekuwa kizuizini. But you are here to continue holding this nation together, giving it hope. Nikamilishe tu kwa mambo mengine walisema tuchukue kura. Nimeana tamaka zetu komano wakasiana zote kura. And by this one, Mheshimiwa Governor Wavinya, congratulations for that road and whatever. That road, I'm so happy haiendi kwa nyumba yangu, inaenda kwa watu wa Nzaikoni. Ndio? Inaenda kwa watu wa Nzaikoni. I will give some of these leaders a book entitled Leaders Eat Last. Kama ni kiongozi, ngoja watoto kwanza wakule. Si namna hiyo? Sio lazima wewe mwenyewe unashiba alafu watoto wanalala njaa. Number one, take out the vote. Number two, the freedom of worship is absolute, and the church itself can regulate themselves, not through an act of parliament. Now, ikiletwa Mheshimiwa Mbui, because already, parliament is captured, state imetekwa nyara. William Ruto ameteka nyara bunge. Even Raila kabla akufe agreed, and he used to talk about capturing a nation and an institution. Capturing. It is not right. And the only way to do away with people who state capture is to do what happened. There's a family in South Africa called the Guptas and the rest of them. We will do the best we can. Believe you me, Yunende Kalonzo kwe ena vinya takala kanyamuka twakatumia ilanga. Mukegwa kanyamuka ni kwenda wewe wena vinya. God gives you ability to move. Because memanza mundu tu esilaba twikana na kata yu to matusi. Yumetele mundu kithui kwa kithui. Ulonda mbali ya maze mundu kwa mundu. Na mali hii yote ikija ni mali yenu. Nyota program should not be used by the head of state kukaa pale red carpet kuja kuitisha watu wanawapatia pesa. It becomes bribery. We saw what was happening last year at empowerment kila mahali, na ni pesa, na tukasema hizo ni pesa zetu, kuleni. Even this Nyota program ukipatiwa hiyo 22,000 sijui itakusaidia vipi to start an industry, lakini afadhali kavaka linga kute ngingo zei mukambasi no kalinga, lakini umanye ni mbesa syaku ukukaika nau nengwe kelelo ni Kalonzo ndakavikie kusinda Ruto, lakini nendo mutabia uitungamite ba wachana na these false statistics. Ruto azinditwe Kalonzo kuvika pau na kula mbingi kwi Kenya yote. Nundu andu ma Kenya makwazi mundu maundu waeka na mundu wa ni munoni na twende kwanza lu mwinona mwinoni yetwe kwanza mutumia wake waneni na nundu vai ni une mubango wa Ngai na vinda Ngai avika nundu mwana kosa mathanzu wa mbegu sia uze wa the river. This is it. Lakini wabakana ake no tuyumbani kabisa. Twithwe twi tayari kukosa kura na ni ivande. Governor, by the way, my brothers, I want to suggest when Kasongo, yeah, Kasongo, that's okay. And he's not, I'm not the one who said it. When William Ruto is going wherever he's going, yeah, with state machinery, kupeana pesa kwa vijana, tunasema vijana wetu wachukue hizo pesa. It is not enough to start an industry, but it is something we all support. Remember Uhuru Kenyatta had kazi mitaani na vitu kama hivi. Lakini msije mkababaishwa na mambo kama haya. The country has rejected William Ruto. Hii ni ukweli. And I must mention here, sasa wameanza hata kuthreaten business people. Wale watu ambao wanataka kusaidia chama, kusaidia wale wengine, right? Mtu anapigiwa simu na polisi anaambiwa tunaona ulienda kwa Kalonzo nyumbani, ulienda kufanya nini? That is how desperate they have become. Because I have also the freedom to receive my visitor. Ama sivyo? Yaani mtu akionekana amepigia Kalonzo simu, now Cyber Crimes Act hiyo wanafuata. Hey, simu Kalonzo lone na simu ne nani nini? Ona matata chao William Ruto no enukie. Sema one time. Wangapi wanasema one time? Asante. So, my friends here are going to talk to you. Nondo tuyomusi. Nikanama mutawi mwekezwe na we are saying we had agreed mtu anaitwa Marjan. My colleague Eugene was a member of NADCO. And he was so clever, alikataa kuweka saini. Hakuweka saini. Nikajaribu kumshawishi, sijui alienda Rwanda, sijui wapi. Aliona hii shida itakuja. We agreed that the CEO of IEBC, anaitwa Marjan, when there was no commission, he moved with a lot of speed, akaleta watu wanaitwa Smartmatic, akarenew contract yao, wale watu waliibia Raila kura. Aha. Wakasaini kila kitu, makamishna wakija, ile tume mpya hawajui, wakapata kwamba he has already renewed those contracts. An illegal thing because he was not supposed to do it. Pamoja na aliyekuwa anaitwa ni advisor sasa wa Ruto State House, Professor Guliye. So we are saying Marjan cannot, hawezi kusimamia uchaguzi ujao as CEO because atakuwa amebakisha sijui one year up to next year. So the best thing, hii commission imuunde, apatiwe whatever balance yake, atoke, Because he is the problem. We cannot have free and fair election with a person called Marjan, who is already renewed Smartmatic, amerenew kila kitu. Mbaito mweona nasi. Kwa huyu yeye naije ni kukwata nyamumbia. Bahati nzaikoni iba hata ukakwaikwa. Toka nzaikoni tio. Iba ni nzaikoni nenda mumbahakikishe nyene kwate mundume mbya. Inywe mukumezie indele. Alama kwa mukumezie nzele kwa yolo. Tena ndugu huyu Riggy G haogopi. Ndio nikasema kule Nyandarua, I wish I'd met Riggy G before William Ruto met him. Kuna mtu ambaye roho safi na mama pia anamuombea. It is amazing. I enjoy this fellowship apart from anything else because we talk free. Hatuna woga, hatuna nini. Kwa hivyo wengine wanaogopa hii, wanaona watu watafika, wataenda kuamua. Not definitely we are going your own. I must tell William Ruto that a man has to endure the natural consequences of his own actions. Now that's a very basic principle. Kumwelimisha tu kidogo. So that he chose kusema huyu jamaa, and today hakuna mtu ameeleza Kenya kwa nini Riggy G alikuwa impeached. There was no reason. Hakuna. Akamimpeach. So he now must face up to the natural consequences of that action. Na hiyo sasa hiyo ndio the very basic thing. And if he has a difficulty with that one, I can explain to him, because I think sisi ni wajinga, sijui ni we'll tell him. And I don't have to defend. We don't have to really talk about these things. Mambo upuzi ya kuambiwa Singapore, I said first of all, is diplomatically embarrassing. You don't compare your country with another country. You do what Kibaki and ourselves did, Vision 2030. African Union sema sasa continent nzima la Africa by 2063 must be different. You can even talk about Vision 100, Kenya at 100 years. You cannot say Kenya ni aibu. Hata watu wa Kamba akakataa 14 billion ile ilikuwa inatengwa kando. 14 billion ya kusaidia, it was supposed to go to NSSF. Exactly kama hii ambayo wanaendelea nao, sijui 3000. Huyo mama akaambiwa sign 14 million shillings check, billion sorry, 14 billion ya Hustler Fund. Na vile walikuwa wanajigamba na Hustler, Hustler. Already wamekula hizo. So we have business here, Your Grace the Bishop, to save the nation state of Kenya. And when you are doing that, we will be vigilant, we will be strong. So I now must call my brother Eugene Wamalwa akuje, ajiandae akuje, lakini tumekubaliana hakuna attempt ya kuguza katiba. Katiba as it is. Na nyinyi MCAs mtakuja muambiwe, oh, we'll extend your term. Tuta extend term yenu MCA, governor sijui kama yenu itakuwa extended, sijui parliament term yenu iongezwe 7 years, sijui nini. Na hii yote ni Ruto kukia Kalonzo na paekiteka. Kaike ni kwetu katiba, hakuna tena. You cannot do that. You will not touch Constitution 2010 for amendment. Well, of course, we know the Constitution is like a living document, but you cannot now between now and next August. Uchaguzi wa August mwaka ujao under the Constitution of Kenya, Constitution 2010, will and must take place. So hakuna mambo mengine. Nasikia masenata wengine, hey, sijui miaka 7, miaka ngapi. Wangapi wanasema hatutakubali hiyo maneno? At least hiyo tujue wazi. Mjiandae, the country now must prepare for the next election. The country must prepare for the next election in August next year. And the church also stand firm. Stand firm. Like we are going to stand firm on refusing to regulate the church. You must also say, ulikula kiapo hii katiba, there's no referendum. Sijui my friend Mudavadi alisema referendum. There's no crisis in the boundaries delimitation. Hakuna crisis. So no reason whatsoever for Mudavadi to suggest, oh, itakuwa namna hii. Uoga tena, uoga hakuna Kenya. Wakenya wamekataa mambo ya upuzi na uoga, And we must prepare this country for future generations. Wale tumeona the fifth generation ya mzee Jonathan. We must prepare this country. My brother who has been, we've covered the length and the breadth of this country in the last 3 years with my brother Eugene Wamalwa. Kuja pia uomboleze na hii familia. Thank you.